Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Awiti. Mvulana wa umri wa miaka 16 ameuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika kaunti ya Embu. Macharia Gichovi alipigwa risasi wakati polisi walikuwa wakijaribu kumnusuru mhubiri mmoja ambaye alikuwa akikabiliwa na umati kwa kumpata na mke wa wenyewe. Elvis Kosgei anaarifu. Taarifa hiyo tutaipata katika muda usio mrefu, lakini kwengineko, hatua ya kwanza kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu imeanza rasmi hii leo kupitia maandalizi ya sajili ya upigaji kura. Shughuli hiyo hufanywa kupitia harakati za kuwasajili wapiga kura kote nchini. Mwenyekiti wa IEBC Issack Hassan amezindua shughuli hiyo katika mtaa wa Pumwani hapa jijini Nairobi. Jeff Kirui anaarifu.
Mchakato wa kuwasajili wapiga kura umeanza rasmi, shughuli yenyewe ikizinduliwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Issack Hassan katika mtaa wa Pumwani hapa Nairobi.
In every region, this thing is happening. In every ward, this will start happening from now. With those few remarks, I declare the mass voter registration officially launched.
Mbwembwe za uzinduzi huo zikinoga, huku wanasiasa wakijumuika kwenye hafla hiyo. IEBC inanuia kuhakikisha kila Mkenya ambaye ametimiza umri wa miaka 18 na ana kitambulisho amepata fursa ya kusajiliwa.
We are therefore encouraging people not to wait for the last week. The Kenyan mentality of last minute rushing is a whole month, every day for 30 days, from today until 15th of March.
Shughuli hii hata hivyo haitajumuisha kaunti ya Kericho na eneo bunge la Malindi hadi baada ya uchaguzi mdogo uliotengewa tarehe 7 mwezi ujao. Wakati wa uzinduzi wa leo, zaidi ya wapiga kura 30 walisajiliwa, baadhi yao wakielezea hisia zao kuhusiana na shughuli zima.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuja kujiandikisha kama mpiga kura. Zoezi lenyewe nimelipata ni nzuri na ni la haraka, hawakupotezei muda na wanafanya vizuri sana.
Mimi naomba kila mtu yuko kila mahali popote ahakikishe ana kura, ana kipande, kwa maana hata kama mimi nikiulizwa, mtu akiwa hana kura miezi 6.
Haya yakijiri, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi aliongoza wakazi wa eneo bunge lake katika hafla ya kuwasajili wapiga kura wapya. Wito umetolewa kwa wanasiasa kuhamasisha wananchi kujisajili. Wale ambao walisajiliwa kabla ya uchaguzi mkuu uliopita, hata hivyo hawapaswi kujiandikisha upya.
If they want to change their polling station, they can come back and apply to change their polling stations. That's all.
Kufikia wakati wa uchaguzi mkuu uliopita, IEBC ilikuwa imeweza kuwasajili wapiga kura takriban milioni 14.3, na awamu iliyozinduliwa leo inanuia kuwasajili wengine milioni 4 ifikapo Machi 15 na idadi sawa na hiyo ifikapo uchaguzi mkuu mwaka ujao. Jeff Kirui, KTN Leo.
Sasa basi tupate taarifa ya kuuawa kwa kijana mmoja mwenye umri wa miaka 16 aliyeuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika kaunti ya Embu. Macharia Gichovi alipigwa risasi wakati polisi walikuwa wakijaribu kumnusuru mhubiri mmoja ambaye alikuwa akikabiliwa na umati kwa kumpata na mke wa wenyewe. Elvis Kosgei ana maelezo kamili.
Sitafahamu majibizano na taharuki ndio msamiati halisi hapa mjini Embu. Maskini mvulana huyu anabebwa hobela hobela baada ya kupigwa risasi kwenye kukurukakara ya madai ya mchungaji kupendezwa na kondoo wake hadi kumla malishoni, jambo lilosababisha mauko ya mvulana huyu aliyekufa hospitalini. Umati huu si wa kampeni wala mkutano wa hadhara wa maombi, bali ni mkutano uliotawaliwa na ghadhabu iliyochochewa na tuhuma za mchungaji aliyeshiriki mahaba na mke wa kondoo wake na kuishia kulimega tunda la nyoka.
Polisi walitumia njia yote mpaka wakahakikisha kwamba wametoa huyo pasta, akawekwa kwa gari ya polisi na akakimbizwa kwa police station akiokoa maisha yake.
Alienda kwa pasta akamwelezea mashinda yake, na ingekuwa vibaya sana kama huyo pasta angesaidia yeye.
Huzuni huu uliojengeka usoni mwa mzee huyu ni kutokana na madai ya kifo cha mwanawe ambaye aliamka vyema alfajiri ya Mungu asijue kani iliyomsubiri baadaye katika tukio hili la aibu Madai ambayo polisi wamesema ilikuwa bahati mbaya na wala hakuwa mlengwa.
Tulikuja kupata habari baadaye, baada ya saa 6 kwamba kuna kijana mmoja ambaye alipelekwa hospitali na gari ya Municipal Council akiwa na majeraha ya risasi kwa kichwa. So baada ya kutibiwa, ilikuwa bahati mbaya huyo kijana akafariki.
Kama mapasta watakuwa wanafanya hii kazi, it is very bad. Hata wanaaibisha kazi ya Mungu. Watu tunajua ni watu kidogo sana wanafanya hiyo. Mapasta wengine na wachungaji wengine wako sawa.
Gari hili lililoegeshwa pembeni la mchungaji huyo ambaye alikuwa kwenye mkutano wa faraha na mke wa muumini wake, mkutano ambao ulizua jambo kuliko jambo lenyewe.
Tumechukua hatua ambayo inahitajika, tumepiga picha mwili yake tukapeleka mochari ili tuendelee na uchunguzi.
Hii ni side moja inaonyesha hii jambo ni jambo ambayo inaendelea kwa sasa.
Hata hivyo, polisi wanaendeleza uchunguzi zaidi kuhusiana na kisa hiki ambacho kimesababisha kifo cha mtu ambaye hakuamkia wala kuilalia kadhia hiyo. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Naam, tuelekee maeneo ya pwani sasa. Maafisa wawili wa polisi wamepewa hukumu ya miaka 7 gerezani kwa kupatikana na hatia ya kumuua msichana wa miaka 14 katika kaunti ya Kwale mwaka 2014. Akitoa uamuzi huo, Jaji Martin Muya hata hivyo amesema kwamba hapakuwa na ushahidi wa kuonyesha kwamba polisi hao walikusudia kuua. Mary Kilobi anaarifu.
And I sentence each of them to 7 years imprisonment for the offense of manslaughter, contrary to sections 202 of the Penal Code, and they have 14 days to appeal.
Ni hukumu iliyotolewa kwa maafisa wawili wa polisi, Inspector Veronica Gitahi na Constable Isa Mzee, ambao wamepatikana na hatia ya kumuua msichana wa darasa la 6 Kwekwe Mwandaza mwaka 2014 katika kijiji cha Mwaweu, Kinango, kaunti ya Kwale.
A police officer shall make every effort to avoid the use of firearms, especially against children. In the present case, there was a reckless and wanton misuse of firearms resulting in the death of an innocent child.
Ni kesi inayotokana na mauaji ya Kwekwe Mwandaza aliyekuwa na umri wa miaka 14. Mauaji yaliyotekelezwa mnamo Agosti 21 mwaka 2014 mwendo wa saa 8 usiku pale maafisa 10 wa polisi walipovamia boma la wazazi wa marehemu wakimtafuta jamaa wake George Zani aliyekuwa mshukiwa wa mauaji. Maafisa wa polisi waliomsaka mshukiwa wa mauaji sasa wametajwa na mahakama kuwa wauaji na kukatiza maisha ya msichana wa miaka 14. Polisi hawa wanadai kuwa walimuua Kwekwe katika harakati za kujitetea alipowashambulia. Ingawa hatimaye hukumu imetolewa kwa mama mzazi, kidonda kimetoneshwa. Mama alishindwa kujimudu na hata kuzirai. Kwa mama huyu, hukumu iliyotolewa hii leo hailingani na uchungu au kosa la kuuawa kwa mwanawe wa pekee.
Mimi sikuridhika na ile miaka alioambiwa nitafungwa. Ile miaka ni kidogo, ile miaka ni kidogo sana. Sikuridhika kabisa. Kama atafungwa na ile miaka 7 tafadhali wachiliwe.
Mashirika ya kijamii vile vile yameelezea kutoridhika na hukumu hiyo na wameapa kukata rufaa.
This case has pretty took a very short time to be delivered. However, we felt that 7 years given by the judge is far too little.
Sisi tunarudi kupekua na alivyosema Sheikh Muhuri na Aki Africa pamoja na other organization like minded, tutaweka kesi kotini. Hatujaridhika na hiyo kifungo.
Jaji Muya alifutilia mbali ombi la familia hiyo kulipwa fidia. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naibu Rais William Ruto amezungumzia kesi inayomkabili yeye pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC baada ya siku nyingi. Je, ni kwa nini amekuwa kimya kwa karibu miezi 5 na kuwaacha wanasiasa waseme kwa niaba yake? Mhariri wa KTN Leo Paul Nabiswa anatupa tathmini ya mikakati ya Ruto kuhusu kesi inayomkabili.
Wanasiasa katika mrengo wa Jubilee walipiga hatua za imani, wakawa na msimamo thabiti kuwa kesi inayomkabili naibu rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang itaporomoka.
Watoke Hague.
As many as of that opinion say aye. As many as of a contrary opinion say nay. The ayes have it.
Wakaandaa mikutano ya maombi katika maeneo tofauti ya nchi. Kwa wakati mmoja, mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC ikaionya Kenya dhidi ya kuingiza siasa katika swala hilo, jambo lilowaudhi wafuasi wa Ruto.
Anybody who thinks that we are going to stop praying because of any reason whatsoever, they are wrong.
It is not possible for anybody outside Kenya or even inside Kenya to interfere with our freedom of worship.
Hakuhudhuria vikao hivyo vya maombi, ila alikutana na wakubwa na wadogo katika shughuli mbalimbali za kiserikali, lakini kuu zaidi ikawa ni harakati ya kuimarisha chama cha Jubilee.
Hakuna mtu atakuwa rais kwa kuchaguliwa hapa Bungoma peke yake, hawezi. Hakuna rais ya Bungoma. Mmeona kwani katiba yenu iko na rais ya Bungoma? Yenye wacheni hiyo mchezo.
Katika bunge la kitaifa jukumu hilo alimpa Aden Duale, na katika bunge la Senate Profesa Kindiki Kithure akachukua nafasi hiyo na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Lakini Novemba mwaka uliopita akajitokeza mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing na akawasilisha ombi katika mahakama hiyo kutaka kesi ya Ruto kutupiliwa mbali, akidai kuwa Ruto na Sang hawakuwa na kesi ya kujibu. Wakati huo pia Kenya ikapinga kutumika kwa kanuni ya 68 ya ICC. Kazi hiyo alifanya waziri wa mambo ya nje Balozi Amina Mohamed. Na kwa wakati fulani wa Kenya walielekea Hague wakapigana pambaja za ushindi, pengine wakibashiri ushindi wa Ruto. Na Ijumaa ilipofika, mahakama ya ICC ikaharamisha kutumika kwa kanuni ya 68 katika kesi ya Ruto na Sang, na Ruto akazungumza kuhusu kesi yake baada ya siku nyingi tu.
Nawashukuru wote, wadogo kwa wakubwa, Wakenya mamilioni walioomba kwa ajili yangu na Bwana Sang, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaona maombi hiyo imejibiwa na ukweli umejitokeza.
Kwa vyovyote vile, Ruto amekuwa kimya kimya kwa siku nyingi na kuwaachia mawakili wake kazi nyingi na wanasiasa kusema kwa niaba yake, akiendelea na shughuli zake. Paul Nabiswa, KTN Leo.
Mwanafunzi mmoja aliyekamilisha masomo yake ya darasa la 8 na kupata alama 370 amenyimwa fursa ya kupata ufadhili na hata kujiunga na kidato cha kwanza kwa kukosa hati ya mtihani wa KCPE. Inadaiwa mwanafunzi huyu alinyimwa hati hiyo baada ya kupoteza kamusi ya shule. Mary Kilobi anaarifu.
Huyu ni Kevin Mwangi katika makazi yao. Ni dhahiri kwamba Kevin hana uwezo wa kugharamia masomo yake ya shule ya upili, hasa shule ya kitaifa, kutokana na dhiki zinazomkumba maishani. Licha ya Kevin kupata barua ya mwaliko kutoka kwa shule ya upili, Kevin amekosa kujiunga na shule hiyo kwa kukosa kupata cheti na hata karo ya shule.
Baba yake ni asala, hana kazi ya kufanya. Mama yake anafanya kazi ya kibarua hapa Masaini, anabalilia sukuma ndio anapata pesa ya mboga. Hao mama wanakaa hapa ndio wanamsaidia.
Kinachokera zaidi ni kwamba Kevin alikosa nafasi ya kipekee ya kupata ufadhili kutokana na walimu wake wa shule ya msingi ya Kasoito eneo la Athi River kutompa cheti.
Alikuwa amepata supposers mining na Equity. Na hiyo kitu ilipita kwa sababu mwalimu alikataa na result sheet kwa sababu ati alikuwa amepoteza kamusi. Tungeomba mtu ako na imani na mtu anapenda maendeleo asaidie huyu kijana, kwa sababu siku zijazo atakuja kuinua hii kijiji yetu na tutashukuru.
Ingawa mwalimu mkuu wa shule ya Kasoito anadhani kuwa Kevin anapaswa kulipia kitabu, anadai kuwa wazazi wake wamekosa kufika shuleni kuchukua cheti hicho.
He came back for correction of the form. Sasa akaenda. From then sijawahi muona. Ni juzi tu alikuja jioni nikiwa na watoto. So hakuna kitu amekataza.
Serikali ya kaunti ya Machakos imeahidi kuingilia kati na kuhakikisha kuwa Kevin anapata fursa ya kujiunga na wenzake katika kidato cha kwanza.
Sisi tukawa sasa lazima tutafute suluhisho kwa sababu Wings to Fly imeshapita. Mtoto wako kwa nyumba, wazazi wake wako katika hali ambayo si mzuri, hawana chochote.
Masaibu yanayomkumba Kevin huenda yanawakabili wanafunzi wengi sana humu nchini ambao walifanya vyema katika mtihani wao, lakini kutokana na kutokuwa na fedha kwa sababu moja au nyingine wanakosa kujiunga na shule za upili. Mary Kilobi, KTN News.
Mtazamaji, kumbuka kwenye sehemu ya pili ya taarifa za KTN Leo kwenye KTN News tutakuwa tunajadili masuala ya wanafunzi walemavu na tunakuuliza kwenye sehemu ya kauli yako, je, unadhani haki za mwanafunzi mwenye ulemavu zinatekelezwa? Nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mkapombe. Lakini kwenye kamusi ya leo kuna hili neno noma ambalo kwa lugha simu ama lugha ya Sheng ukipenda linatumiwa kuonyesha kama mtu ni bingwa ama kitu kiko shwari, lakini neno hilo lina maana yake halisi kwenye Kiswahili. Tujifunze basi kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno noma. Noma ni kadi ya kitambulisho anachopewa mtu kuthibitisha kuwa anafanya kazi pahali fulani. Mfano katika sentensi, kila mtu anayefanya kazi katika shirika la habari la Standard hupewa noma ya kujitambulisha. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unapoona raia wa Kiasia hapa Kenya, taswira ya senti na utajiri inakujia. Lakini je, wajua kuwa nchini India yamo matatizo chungu nzima sawia na hapa Kenya? Mwanahabari wetu Muhammad Ali na taarifa kamili.
India ni taifa la watu zaidi ya bilioni 1. Mji wa Mumbai pekee una idadi sawa na idadi nzima ya Wakenya, yaani watu milioni 40. Ni hapa ndipo Wakenya hawajui mengi kuhusu raia wa India na mienendo yao. Kila Mkenya hudhani kuwa Wahindi walizaliwa matajiri, wala hawajui shida ni nini. Unapowaona Wahindi hapa Kenya utadhani wao hawana doa la ufukara. Lakini katika mji huu wa Mumbai, mchana utapata magodoro pembeni mwa barabara. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuzuru Mumbai, basi utadhani ni taka zinazosubiri kuzolewa, lakini sivyo. Kutokana na idadi kubwa ya watu, haya ndiyo makazi yao ya kila siku. Giza linapoingia, asilimia kubwa hutumia magodoro haya kama vitanda kupumzisha kero za siku ndefu ya kutafuta riziki. Hii ndiyo sura kamili ya India. Katikati mwa mji wa Mumbai utakutana na mchanganyiko maalum wa raia wasio na kwao, wakubwa kwa wadogo wakitafuta riziki kila kona, madalali kando kando ya barabara wakiwavutia wapita njia na vyakula vyao, wauza mahindi, kahawa, wapiga picha na hata waigizaji maarufu ufuoni. Watoto wachanga wenye umri wa miezi 2 au 3 hutumiwa kama chambo cha kuombea mapeni. Sura za kusikitisha na kutamausha. Watoto hawa hutumia watoto wenza na kubadilishana kwa zamu ili waweze kuongeza mkoba wa pesa zao kabla ya kurudi kando kando ya barabara kujumuika na familia zao, huku watoto wengi zaidi wakizidi kuzaliwa papa hapa, huku idadi ya watu fukara ikizidi kuongezeka. Hii ndiyo India usiyoijua. Muhammad Ali, KTN Leo, Mumbai, India.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Chipukizi wa mashindano ya magari humu nchini McRae Kimathi anatarajia kufuata nyayo za babake Phineas Kimathi na kuandikisha historia yake kwenye mashindano hayo. Kimathi ambaye amekuwa akikabiliana na matarajio kutoka kwa mashabiki wa mashindano hayo anatumai kuzidi kuboresha matukio yake. Robinson Okenye na taarifa kamili.
Msisimuko unaoambatana na mashindano ya magari ni wa aina yake, haswa mbwembwe kutoka kwa baadhi ya madereva waliobobea katika mashindano hayo.
Kila wakati madereva hao wapo motisha chipukizi ambao wangependa kujiunga na mashindano hayo, na kila mara vizazi vipya vimekuwa vikifuata nyao zilizowekwa na wakuu wao. Macrae Kimathi, mwana wa Phineas Kimathi, ni mmoja wa chipukizi ambao wanafuata nyao za wazazi wao katika mbio za magari.
Difficult for me because you keep watching these stars. You have Ian Duncan, Carl Tundo. Those are drivers I used to watch when I was young, when my dad used to take me to watch them. Now you're in the same league with them. It's amazing. At the same time, there's a lot of pressure. You feel it. But it's exciting a lot.
Chipukizi huyu ambaye amekuwa akishiriki katika mbio za magari za humu nchini anahisi kwamba njia anayoichukua imekuwa na uzito sana.
A second generation driver, they look at your father and immediately they expect you to be as fast or even faster, just out of the block. And there's also that pressure because you cannot make a mistake because your father was quick.
Macrae amelazimika kukabiliana na matarajio makubwa kutoka kwa mashabiki wa mbio za magari, huku wengi wakimfananisha na babake.
Of course, I want to be Kenya National Champion for sure. That's why I'm here. African Rally Champion, if that is possible, yes. Probably do a World Rally Championship event. That's my target, yes.
Kwa sasa azimio la chipukizi huyo ni kushinda taji la Afrika, vilevile lile la nyumbani kwenye siku za usoni. Macrae aliyeshindwa kumaliza baadhi ya mikondo kwenye mashindano ya kitaifa ya humu nchini anatarajia kumaliza baadhi ya mikondo msimu huu.
We had 3 non-finishes due to mechanical failure. This season, I'm just hoping that I can get my car sorted as early as possible and enjoy the season and try and finish some rallies.
Mkondo wa kwanza katika mashindano ya kitaifa ya mbio za magari utaandaliwa tarehe 27 mwezi Februari katika kaunti ya Kajiado. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Bingwa wa mbio za mji wa New York za mwaka uliopita Stanley Biwott ni kati ya wanariadha wa hadhi ya juu ambao wameorodheshwa kushiriki mashindano ya London mwezi wa 4. Biwott ana matumaini ya kuchaguliwa kuwakilisha Kenya kwenye michezo ya Olimpiki ya Rio.
Bingwa wa mashindano ya marathon ya mji wa New York mwaka uliopita Stanley Biwott anajiandaa kushiriki mashindano ya mji wa London kwa mara ya tatu mfululizo. Biwott alimaliza katika nafasi ya pili ya mashindano ya mwaka 2014 nyuma ya Wilson Kipsang.
Round, I have confidence, I have experience, more experience than before. And also my training this time, I think I started with a good start. I think by the end of March, I'll be completely very ready for London.
Mshindi huyu wa mbio za Paris mwaka 2012 ana matumaini ya kuboresha matokeo yake ya mwaka uliopita ambapo alikosa kuwa katika nafasi tatu za kwanza.
The London Marathon is a flat course, although has some sharp corners, but it's a good course. The race has got pacemakers, so it's a very good race.
Waandalizi wa mashindano ya London kwa mara nyingine tena wameorodhesha kikosi thabiti kushiriki mwaka huu. Bingwa mtetezi Eliud Kipchoge ataongoza Wilson Kipsang, Dennis Kimetto na vilevile Muethiopia Kenenisa Bekele.
London is a tactical sometimes. I cannot say people go there for records, but they go for a time like 2:04, which I can train for it. I know my body can sustain it. So I don't fear anyone.
Shirikisho la riadha nchini AK linatarajiwa kutaja kikosi cha Olimpiki cha marathon baada ya kukamilika kwa mashindano ya London.
I'm interested in if I'll be selected, I'll be very happy to represent Kenya in the marathon team. So, but I think they will select after London or Tokyo.
Biwott aliandikisha ushindi wake wa kwanza wa mashindano ya miji mikuu jijini New York mwaka uliopita na ana matumaini ya kung'aa tena jijini London. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN Leo, lakini kwenye KTN News tunaendelea na majadiliano kuhusiana na haki za wanafunzi walemavu humu nchini. Hapa studioni tuko naye David Olesankok ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wananchi wanaoishi na ulemavu humu nchini, ambaye unamwona anatayarishwa hivi sasa. Pia tunamtarajia mwenyekiti wa muungano wa walio na ulemavu wa kusikia Nixon Kakiri ambaye atakuwa katika studio zetu za katikati mwa jiji la Nairobi. Tunaendelea na majadiliano hayo, naomba uendelee kuwa nasi.